Yes bwana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani ya michezo, karibu sana. Leo niko na mchambuzi hapa, tunaenda kuzungumza kile ambacho kinachoendelea katika soka letu hapa nyumbani Tanzania, kiukubwa kwa vilabu vyetu Young Africans, Simba Sports Club ambavyo vipo katika michuano ya CAF Champions League. Naitwa Babu Ali. Leo niko na nani? Niko na Miss Kabwe hapa. Tunaenda kuzungumzia kile ambacho pengine unahitaji kukisikia kutoka kwake kwa yale ambayo nitayauliza. Sisi tukiwa wawili, leo ni watatu ambaye pia unaweza kuachia komenti yako hapo ikawa ni vizuri kabisa. J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ndio ambao tupo udhamini mkubwa sana katika kipindi hiki. Hamis Kabwe, vipi mzee?
Shwari kama kawaida kaka.
Bomba kabisa bwana, ndugu yangu, siku nyingi sana.
Siku nyingi sana. Wewe ndugu yangu. Ndugu yangu kitambo sana. Tumetoka mbali, hustling. Muone classmate wangu bwana wewe. Safi. Niambie.
Bwana, nimekutafuta leo tupige story bwana kuhusu kinachoendelea CAF Champions League, lakini pia vile ambavyo mwenendo wa timu zetu. Hamis, kwenye magroup tumeona tayari yamepangwa, upande wa Simba na upande wa Young Africans. Tunataka tuanze kucompare, kulinganisha uhalisia. Kwa unavyoona haya makundi ya CAF, ni kweli kundi la Young Africans ni gumu kwa upande wao kutoboa, kundi la Simba lina afueni kutokana na timu ambazo wapo?
Yeah, ipo wazi. Kundi la Yanga ni gumu na ukweli ni kwamba ukiangalia kwa maana ya quality, uwekezaji, kila kitu, Young Africans kwenye lile kundi anaonekana yeye ni kibonde. Sio vizuri eh? Tofauti na kundi la Simba. Simba angalau kidogo wanaweza wakatomasa tomasa wakatoboa kwenye lile kundi, lakini sio kwamba wana kundi rahisi. Sio vizuri eh? Ila ni kundi ambalo kwa nafasi waliokuwa nayo wao Simba, aina ya wachezaji waliokuwa nao, lakini aina ya timu zilizomo ni timu ambazo wao wanazimudu, tofauti na kundi la Yanga. Unajua ukishakuwa na Waarabu watatu kwenye kundi moja kaka, hicho ni kiama. Ukiwazungumzia mfano Al Ahly. Al Ahly ni mabingwa wa kihistoria wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hawawezi kukaa daraja moja na Young Africans hata kidogo. Lakini msimu huu tu mwishoni hapa wameshiriki mashindano ya klabu bingwa dunia. Wamesajili wachezaji wengi ambao wana quality kubwa sana, wakina Grand Star, wamemsajili Mohamed Ben Ramadhani kutoka Tunisia, umeona. Sasa hivi wamejaribu kuswitch kwenye lile eneo la backline, anacheza Yasser El Hanifu na anacheza na bwana mdogo mmoja hivi, jina limenitoka, kutoka Morocco baada ya kuondoka Mohamed Abdul Monem. Umeona? Lakini kwenye eneo la kiungo kina Marwan Atia, kina Aliou Dieng wameongezeka pia pale, lakini ukiacha hivyo pia kuna watu kama vile wakina Hussein El Sheati. So wana kikosi ambacho kina kwanza kina quality, alafu kina uzoefu wa hali ya juu. It's not easy Africans kukutana na mpinzani kama huyu. Lakini ukija kwa FAR Rabat, FAR Rabat ni moja kati ya timu ambazo kwangu mimi kwa misimu hii miwili wamekuwa wakifanya vizuri sana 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 sana. Baada ya kuondoka na Nasreddine Mohamed Nabi, walipita makocha kadhaa, lakini wakaenda kumchukua mtu mmoja anaitwa Alexander Santos. Alexander Santos 2022 kuja kuanzia 2021 mpaka 2022 kuja mpaka 2023 alikuwa na Petro de Luanda ambao wako kwenye kundi moja na Simba. Aliweza kuifanikisha Petro de Luanda kufika nusu finali ya CAF Champions League, tena wakiwatoa Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns ya moto kweli kweli. Umeona? Lakini njoo sasa angalia lile soka la ndani tu la Morocco lilivyo. Watu wasisahau kwamba Morocco ndio mabingwa wa CHAN hivi sasa. Wachezaji wengi ambao waliwachukua kuja kushiriki mashindano ya CHAN walitoka Berkane na FAR Rabat. Mmoja kati ya wachezaji ambao walifanya vizuri sana kwenye mashindano ya CHAN ni kapteni wao na ambayo ni kapteni pia wa FAR Rabat, Mohamed Hilmati, mmoja kati ya viungo wazuri sana. Lakini kama itoshi pia wamekuwa na timu nzuri ambayo inaweza ikamchallenge yoyote yule. Nakumbuka msimu uliopita waliondolewa na Pyramids. Walipigwa nakumbuka chuma 4-1 huku na ndi Misri. Alafu wakaja huku Morocco wakashinda 2-2. Walikuwa wanahitaji goli moja tu waweze kufuzu, lakini Pyramids walikuwa bora sana chini ya Krunoslav Jurisic, ndo wakaenda kuchukua ubingwa wa CAF Champions League. Ukija kwa JS Kabylie, JS Kabylie hivi sasa wanafundishwa na mtu mmoja anaitwa Joseph Zinnbauer ambaye aliwapa ubingwa wa Raja Casablanca msimu juzi, ambapo walikuwa na Fadlu Davids kama watu wanakumbuka vizuri. Alienda kwenye falme za Kiarabu akufanya vizuri, baadaye akamrudisha. Sasa hivi kwenye ligi ya Algeria amecheza karibia mechi 9 bila kupoteza mechi yoyote. Wapo katika kiwango bora mno. Umeona? Unapozungumzia Algeria ni ligi ambayo ina magiants wengi sana, timu nyingi ziko katika level sawa, wamekuwa wakipishana sana hata kwenye eneo la ubingwa. Entente Setif, unazungumzia Constantine, USM Alger, MC Alger, unakuja nao JS Kabylie. Kwa hiyo unaweza ukaona hawachukui ubingwa mara kwa mara ni kwa sababu ya ushindani uliokuwepo kwenye ligi. Tofauti na ligi yetu sisi hapa wanaoitawala ni Yanga na Simba. Ndio maana unaona Yanga wanaingia mara kwa mara kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, Simba wanaingia hivyo na wamekuwa wakikutana na timu nyingi mara kwa mara. So ukiangalia profile ya timu zote zile ambazo ziko kwenye lile kundi, ukija ukilinganisha na Young Africans, hata quality, namna ambavyo wanavunua wachezaji wao, hata kwenye budget, wakija hapa kwa Yanga wanachukua mchezaji wote wanayemtaka. Si umeelewa vizuri eh? Obvious, unaona kabisa hawapo kwenye daraja kubwa sana. Lakini Yanga wanapitia kipindi kigumu hapa katikati, lazima tuwe wa kweli. Yanga katika msimu mmoja tu wamefundishwa na takriban makocha watano. Hili ndio tatizo walilokuwa nalo Yanga. Hapa ndo kuna kitu wanashindwa kukielewa, hata nafikiri mashabiki zao na baadhi ya watu. Kitendo cha kupita makocha watano, kumekuwa kuna mkanganyiko kifalsafa, kuna muda hata kwenye selection ya wachezaji bado. Kwa hiyo inahitaji akili kubwa sana kwa mwalimu Pedro Gonçalves kuweza kuzichanga karata zake vizuri ili kuweza kufuzu kwenye hatua ya robo finali kutokana na aina ya wapinzani waliokutana nao, lakini namna ambavyo kikosi alichokuwa nacho, kikosi ambacho ukiangalia Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua ndio roho ya timu. Wasipoperform timu inaonekana kufa. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni kazi nyingine ambayo Pedro Gonçalves inabidi akae chini ajiulize nafanya nini ili kuweza kukitoa hichi kikosi Young Africans kupenya kwenye hili tundu la sindano. Lakini ukija kwa Simba Sports Club, wao mpinzani mgumu kwao mimi naona kwa kiasi kikubwa sana ni Esperance de Tunis. Yes, Esperance de Tunis ni moja kati ya timu tishio, lazima tukubali. Ni moja kati ya timu ambazo zinasumbua sana sana barani Afrika. Al Ahly sijui wale Wydad nani, wote wanawafahamu. Ni mabingwa karibia mara 3 plus wa CAF Champions League. Angekuwa kwenye kundi lolote bado angesumbua. Umeona? Ni timu nzuri. Bahati mbaya moja kati ya wachezaji wao muhimu Yusuf Belaili aliumia. Hayupo kwenye kikosi. Lakini bado haiwafanyi wale wakose quality. Wapo akina Yani Sase ambao wana ubora mkubwa sana, tena wako katika kiwango kizuri mno. Lakini kama haitoshi, ni moja kati ya timu tishio sana pale Tunisia. Karibia ubingwa wamechukua ubingwa karibia mara 5 mfululizo. So hawa ndio magiant kwenye ile kundi. Lakini na wao wanaweza kukutana na surprise package kutoka kwa Simba na Petro de Luanda ambao ukiwaangalia kwenye eneo la mfanano wa quality wanafanana. Sio timu ambazo zinapishana kwenye quality, na wote kihistoria ni kama vile wanalandana hivi sasa. Wote ni watu ambao wanakimbiza historia kwa mara ya kwanza ya kuchukua ubingwa wa CAF Champions League. Tofauti ya Simba na Petro de Luanda ni kwamba Petro alishawahi kufika nusu finali tena mara mbili, ila Simba hajawahi kukanyaga nusu finali. Lakini hapa katikati ukiangalia Petro, ukiwafuatilia trending yao, matokeo sio nzuri na hawafanyi vizuri kwenye mashindano ya CAF Champions League. Tofauti na Simba msimu uliopita wamefika kwenye finali ya CAF Confederation Cup. Lakini ukiangalia kwa aina ya wachezaji waliokuwa nao, na wachezaji wengi wazoefu, wakina Gilberto, umeona, wana yule Gio Paciencia ambaye alikuwa Bravos de Marquis, wana wachezaji wengi ambao walishiriki kwenye mashindano ya Chani wakiwa na timu ya taifa ya Angola chini ya Pedro Gonçalves, kocha huyu wa Yanga, lakini hawakufanya vizuri sana. Kwa hiyo ni daraja moja na Simba mimi nikiwaweka hapo. Simba ana kocha mpya, nani huyu kocha wao Dimitar Pantev, bado anajaribu kutafuta kikosi cha kwanza. Hawajakaa vizuri sana. Kwa hiyo kutokukaa kwao vizuri sana, wanaweza kukutana na surprise. Kwa sababu Petro de Luanda pamoja na kwamba wanapitia kipindi kigumu hapa katikati, walikuwa wana matokeo mazuri, lakini wana uwezo wa kukufunga popote pale. Waliwahi kumsurprise Etoile du Sahel ya Tunisia, kumpasua pale pale kwake na timu nyingi, si mla vizuri. Kwa Simba anapaswa kuwa makini sana hapo Benjamin Mkapa. Anaweza akaja yule mwamba akampasua hapa hapa vizuri tu. Wakaondoka. Ni mechi muhimu sana Simba anacheza hii ya kwanza kabisa ya CAF Champions League, anapaswa kushinda kwa sababu huyu ndio mshindani wake mkubwa. Kwa Stade Malien yeye ni mpinzani wa kawaida ambaye Simba inabidi aichukue alama 6 nyumbani na ugenini in terms of quality, uwekezaji. Wale wamekuja kuuza wachezaji wao, hawajaja kushindana. Huo ndio uhalisia.
Mimi tumalizie kwenye hili walau kwa uchache hapo. Young Africans tunasikia tetesi kwamba kocha wa viungo muda wowote anaweza akapitishwa mlango huko akarudishwa yule Adnan ambaye alikuwepo na Sead Ramovic kipindi kile. Unadhani shida ipo katika fitness? Maana hapo ulizungumzia pia wewe makocha wengi kubadilishwa hapa.
Wale hata tusiende mbali. Shida ya Yanga ipo kwenye fitness. Shida ya Yanga Ni mabadiliko ya makocha mara kwa mara. Kaka, makocha watano msimu mmoja na theluthi. Hiyo timu inawezaje kukaa sawa yani kwenye eneo la kiufundi? Tusidanganyane, haiwezi kuwa sawa. Simula vizuri. Lazima kuna vitu vingi sana mtawachanganya wachezaji. Leo kocha anamsikiliza huyu, kesho anamsikiliza huyu. Hawawezi kukaa hivyo. Lakini kama haitoshi, watu wanatakiwa kuelewa kitu kimoja. Kaondoka Aucho, kaondoka Aziz Ki, ambao kiuhalisia replacement yao haijapatikana mpaka leo, tuongee ukweli.
Sajili zimefeli Yanga.
Bado hazijakliki, yani sajili zote ambazo sajili Young Africans mpya bado hazijakliki na hawajawa replacement sahihi ya wale walioondoka. Tuzipe muda of course, kwa sababu si bado mapema, lakini kiuhalisia wakichelewa chelewa mwisho wa siku chama kitakuwa hakuna. Lakini kama haitoshi pia hata aina ya washambuliaji waliowasajili Young Africans msimu huu wanaonekana kuwa kutokuwa na makali sana. Watu wanalalamika, oh, tunamsema sana nani Prince Dube hafanyi vizuri, ndio. Kwa nini watu wasiseme? Inabidi abadilike, afanye vizuri, watu watamsifia. Andy Boy at least nafikiri ameanza kufanya vizuri, wampe nafasi ya kwanza. Ila ukiangalia kikosi kizima cha Young Africans, tatizo sio fitness tu. Tatizo ni kwamba wamebadilisha makocha watano. Kuna vitu vingi ambavyo ukivitathmini kiufundi unagundua kwamba Young Africans inabidi wabadilike, haswa haswa kwenye uongozi, kufanya maamuzi kwa kukurupuka na kuwasikiliza mashabiki kuliko kusimamia masuala ya kiufundi.
Sawa. Hamisi, mimi nikushukuru kwa time yako bwana, nikuache ukatoe madini watu ambao wanakuhitaji kwenye radio.
Nashukuru sana kaka, nashukuru sana.
Yes, huyo ni Hamisi Kabwe. Leo nimezungumza naye na tumepiga story nyingi sana kuhusu Young Africans lakini pia Simba Sports Club. Pointi ya msingi, si tukiwa wawili, wewe ni watatu, ambaye pia unaweza kuachia komenti yako hapo. Tembelea pia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa, level za international ambazo amenifanya pia muonekano wangu ukawa smart kabisa. Tembelea Instagram page yao @officialjrmtita_unisex ili uweze kujipatia huduma bora kabisa. Buguruni Rozana pale wanapatikana, pia wanapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni, wanapatikana Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, pia wanapatikana pale tu Ngoma kwa Sako. Tembelea Instagram page yao @officialjrmtita Unisex Saloon kwenye Instagram, Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon. Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma, weekend ndio siku ya kesho, kuna kuwa na pool party na unaweza kufika pale na ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ukaweza kujipatia huduma bora kabisa nyingine kama accommodation bora, ukaweza kujipatia chakula kizuri African food pamoja na international food, kumbi za kisasa kabisa kwa ajili ya mikutano. @brand_hotel kwenye Instagram.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.